Wakenya, msione sisi Watanzania tupo kimya, hatujibu matusi yenu. Hatupendi kutukaniwa rais wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka nizungumze jambo moja. Wakenya, msione sisi Watanzania tupo kimya, hatujibu matusi yenu. Hatupendi kutukaniwa rais wetu, kwa sababu mnapomtukana rais ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, Allah muhifadhi na awahifadhi wanawake wote. Sisi wengine tunahisi kama mnatutukania mama zetu. Kikweli uchungu tunaosikia sio tu wa kumtukana Samia, yaani tunahisi kama mnatutukania mama zetu. Wa Kenya mmezidi sana matusi. Tumuogope Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Wakenya roho zinatuma sana. Sisi wa Tanzania mnavyomtukana rais wetu, msione tupo kimya, hatujibu matusi yenu mkafikiri sisi hatuwezi kujibu, lakini sisi tumekatazwa. Kwa hiyo tunaomba Wakenya mwache kumtukana rais wetu, hatupendi, hatupendi, hatupendi. Na roho zinatuma sana. Msione tumekaa kimya mnavyomtukana Mama Samia ambaye ni mama. Sisi wengine tunahisi kama mnatukana mama zetu wote, sio Samia peke yake. Roho zinatuma sana. Watanzania tujazoea matusi. Kama mlivyo nyinyi wa Kenya, baadhi yenu mashallah. Pia Allah namuomba ambariki Mheshimiwa Ruto kwa hekima na busara. Ametumia busara sana, ametumia busara sana kuomba msamaha Tanzania na Uganda. Allah amzidishe umri mrefu Mheshimiwa Samuel Ruto, rais wa Kenya, wenye afya, wenye baraka. Allah mkinge na maadui zake. Allah muondoshe maradhi Mheshimiwa Ruto na Mama Samia, na Mwenyezi Mungu amzidishie umri mrefu Mheshimiwa Samuel Ruto. Ametumia busara sana na hekima sana. Jana mimi nimeiona hii video Mheshimiwa Ruto akituomba msamaha Tanzania, roho imeniuma sana, roho imeniuma sana. Na vijana wa Kenya, acheni matusi, acheni matusi, tumwige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume makana sababan wala laanan wala fahashan, kana rahiman bilmasakin walfuqara muhibbu linnasi. Mtume alikuwa akiwapenda maskini, mafukara, akiwapenda watu wote. Hakuwa mwenye matusi wala kulaani ovyo wala mgomvi. Mtume alikuwa akipenda amani, akipenda haki, akifundisha amani, akifundisha haki. Kwa hivyo ni hayo tu. Wakenya, acheni kumtukana rais wetu. Roho zinatu, na sisi hatutawajibu. Na nawaomba Watanzania wenzangu tusijibu matusi ya Wakenya, watajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la yamut, watajibiwa na Allah. Watanzania, na kuombeni tafadhalini sana, tusijibu matusi ya Wakenya, tusijibu matusi ya Wakenya, tusijibu kabisa, tusijibu matusi yao. Yani inaonekana ni jambo la kawaida Wakenya matusi, kutukana. Tusijibu matusi yao, Allah atawajibu, Allah atawajibu, Allah atawajibu matusi ya Wakenya. Ni hayo, asanteni sana. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia tunakukumbusheni kwamba tunavyo vitabu ambao vitabu hivi vimeandikwa majina ya Mwenyezi Mungu 30, yametokea ndani ya majina 99 ya Allah, tukachambua majina 30 tu. Haya majina ya Mungu 30 ni majina yenye dua. Endapo unataka dua ya kutokusahau usome jina gani? Endapo unataka dua ya kutaka mali usome jina gani? Endapo unataka dua ya kupata mke mwema usome jina gani, au mume mwema? Yani tumekuchambulia kila aina ya dua. Lakini je, ni kwa nini hatujaweka 99? Ni kwa sababu haya majina baadhi yake kazi zimejirudia rudia. Ndio maana tukachagua katika majina matatu yenye kazi moja, sisi tunachukua moja lenye nguvu zaidi kuliko hayo mawili yaliyobakia. Maanake tungekuwekea yote kwa pamoja ingekuwa ni kujirudia rudia. Sasa basi, kwa anayetaka kitabu hichi, ni kitabu ambacho kinapatikana kwa njia za PDF. Unaelekezwa ili jina linasomwa saa ngapi, siku gani, tena linasomwa mara ngapi, hivyo. Kitabu hichi kinapatikana PDF, yani utatumiwa kwa njia ya PDF kwenye WhatsApp yako. Tunaamini watu wako mbali, wengine wako nje za nchi, Marekani, Canada, Kenya, Burundi, wapi wapi, na hata kama ni Tanzania wengine wako mikoani. Sasa kumtumia mtu kitabu direct mpaka kinamfikia kuna changamoto kidogo. Sasa wepesi tumeamua kuenda kidigitali, yani unatumiwa kitabu kwenye WhatsApp yako. Sasa wewe ukiamua kwenda kukiprint hapo ulipo, utakwenda stationery, utakiprint, utakuwa na kitabu. La, ukisema unaendelea kukisoma katika simu yako pia sio mbaya, unakihifadhi katika email yako, katu hakitaweza kuja kupotea. Kwa kitabu tunacho, na insha Allah tumeamua kuwawekea kila mmoja akipate ili akitumie kwa ajili ya kujitengenezea uwalii na kuweza kuwa ni mtu mwenye kusoma dua sana na kusoma dua zenye mafunzo, zenye uhakika, sio kujisomea somea tu. Kitabu hichi insha Allah kwa yoyote anayekihitajia utachangia sadaka kidogo ya shilingi 15,000. Kwa hiyo utakapotoa hii 15,000, hii pesa itakuwa ni pesa ambayo inanunua internet, yani bando za internet kwa ajili ya kuendelea kukufikishia madarasa mbalimbali kama haya. Kwa hiyo tunakupa kitabu na wewe utatupatia 15,000 tuendelee kutafuta internet ili mradi iweze kukusaidia. Lakini pia yoyote anayehitaji kutuma hii sadaka yake atatuma katika namba hii ambayo tumekuwekea hapa. Namba hii utatuma kwenye namba hiyo, jina ni Muhammad Kundian, au kwa wale ndugu zetu waliokuwa Kenya, wao watatumia namba hii nyingine ambayo tunawawekea hapa ya Safaricom. Wao watatuma shilingi 800. Kenya ni shilingi 15,000, Ambapo hii ukipeleka katika pesa za Kenya inakuwa ni shilingi 800 za Kenya. Kwa hiyo watatuma kwenye namba hii ya Safaricom, basi mambo yatakuwa sawa sawa insha Allah. Jina ni hilo hilo, Muhammad Kundia. Insha Allah kufikia hapo niseme karibuni sana kuendelea kusikiliza video zetu mbalimbali, na msiache kusubscribe katika chaneli yetu ili mjifunze mambo mengi sana insha Allah.